TikTok is a demon by itself. Sisi sasa kama Wakenya, sisi pia kama mafans wa TikTok, watu wapendwa TikTok, tunataka kusema hivi. TikTok sasa hii inataka tu wale mavijana wako na damu fresh. Wale mavijana damu yenye damu inakimbia kama mfereji wa kupeleka maji pipeline. Tafadhali mjihadhari, mjihadhari. Hata kama uko na TikTok, toa hiyo app. Toa hiyo app. TikTok has made many people, young people, old people, between people, lazy. Lazy. Nyako, you are lazy. King Tizia, you are lazy. Baba Talisha, lazy. Lady Jacqueline, lazy. Kuna mwingine hapa na Saudi nake. Cindy, lazy. Kunyonga, kunyonga na mia, kunyonga na mia, kunyonga na mia. Tumechoka na kunyonga na mia. Hata TikTok itakunyonga. Unanyongea watu na mia nini? Kwa nini? We nani alikunyongea na mia? Nani alikupea hiyo kitu na mia? Uliuziwa hiyo kitu ndio wewe tuuzie. Tafadhali, that thing is free. Tutaki kuuziwa. Hatutaki kuuziwa ati kunyonga ni mia, kunyonga. Mimi nashindwanga sometimes nikienda TikTok, fua, ni slide hivi. E, nani? Cindy ameweka hiyo kitu ananyonga. Hata jali. E, yani Wakenya wengine sijui mnakanga aje. Ati ananyonga na mia. So nawaambia Wakenya, tafadhalini mjihadhari. Take off. Take off to TikTok. Tafuta hata mjengo. Plaster. Enda upake hata rangi. Eh? Hiyo lion yenye hiyo lion itawakujia kwanza kwanza we saa hii ukiona lion ikikujia kabla ufurahie utalia. Ati sasa kwa nini mmetuma? Kwa nini mmetuma lion? Kwa nini? Juu unaenda. Lion saa hii ukitumiwa, hakuna kucheka, hakuna kufurahia, ni kulia. Sasa lion saa hii ukitumiwa, anza tu kuandika ARP, unaenda. Mi saa hii sitaki lion. Mimi saa hii niko off of TikTok. Mimi TikTok is a leisure time. Mimi naendanga hapo nikileisure. Sitaki kwenda live. Juu live ukienda utatumiwa lion na mtu jui. Mtu ameziba macho. Ati ama I want to surprise. Unastukia tu lion kubwa inatoshana na ndume. Kwa hiyo Wakenya, tujihadhari. Tukae keen. Tukae keen kwa hii kitu. Hii TikTok inataka tu hao mafresha, my young people, watu legit kama sisi, watu damu inakimbia, watu damu iko fresh. Eh? Sasa imechukua Chira. Hujui next itakujia nani? King Tizian, jihadhari, achana na TikTok. So umeona your friend Brian Chira ameenda. You don't know the purpose of why that boy has died. Eh? Nyako ndio huyu anasema pia, anaenda. You don't know. Nyako has seen this. Nyako anaona hii ndio kitu inachukua watu. Hii lion tunatumiwa. Hii lion. Eh? Hii lion muachane nayo. Hii simba. Muachane nayo. Eti nitumie money gun, money gun, money gun. Enda mjengo kumbafu. Nonsensical. Endeni mjengo. Mwache ujinga. Watu wako lazy. Baba Talisha ati sasa ako live TikTok. Mwacheni ujinga. Mimi nawauona. Nawauona na sitawauona tena, sitaongea tena. I will be relaxing, seeing people going. Seeing people going. Naona hivi, naona anachungulia tu ndio ule Nyako anaenda King Tizian. Kule kunyonga ni mia. Kunyonga ni mia, Cindy ndio ule anaenda. Na kuna kwenda kwa binguni. Wewe kama ulikuwa TikTokers, Ubelzebul. Enda kwa Beelzebub. Mbinguni ni sisi. Kwa sababu gani? Kusikia mtaki kusikia. Okay, I'm advising you people for free. I don't want even your cent. I don't want even your 20 bob. But I'm advising you for free. Nyako alianza TikTok lini? Nyako amepata gift ngapi kwa TikTok? Nyako amefanya nini na nini juu ya TikTok? Nyako ako Germany juu ya TikTok. Nyako is eating because of TikTok. Because of what? Gifts, my gifts. King Tizian alikuwa boda boda, boda boda rider. Kila mtu anajua pale Nakuru. He was a good friend of Brian Chira. Na Brian Chira walikuwa na yeye wakati walikuwa sasa wameacha hiyo mambo za boda boda wakaona wakaingia line ya TikTok. Muachane na TikTok. Huyu kijana alikuwa boda boda rider. Alikuwa anapeleka nduthi. Anabeba watu. Eti sasa nasema aliachana na TikTok juu watu wanamwambia cute boy driving boda boda. Leave that thing. Nonsense. You are baldadas, nonsensical. Kalkata. Mwachane nayo, mrudi kwa line, mrudi kwa Mungu.
Be delivered. Vitu zinafanyika mbaya mbaya kwa sababu za TikTok. Eh? Watu wanafanya vitu chafu chafu kwa sababu ya TikTok. Hmm? Mashoga, muachane na hizi vitu za mashoganes. Wasichana wako wengi dunia mzima. Wanashindwa tu waende wapi. Sasa wasichana kumbe, oh, I've realized. Kwa nini unapata msichana anakuambia I'm single? Because nowadays men have chased into that line, another line of Sim 2. It's not good. Sim 2 is not good. I'm not advising you to go that way. Mwachane na hiyo kitu na mkuje kuona Mungu. Kuja mkuwe delivered. Jude Magambo, I'm telling you. Eti unaweka kucha inatoshana hapa. Uachana nayo. TikTok ndiyo imekudrive into all this. Eti Jude Magambo anasema yeye hataki dem, anataka tu boy. Hizo nini? Hataki dem. Dem. Vile dem anakuanga tu dem, soft thing, soft pamper. Dem, unasema hutaki dem. Ni TikTok imeingia kwa akili yako. Is that devil imeingia kwa akili yako inakudrive. Inakwambia tu no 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 no. Don't go to girls, go to boys. I'm telling you the truth, Jude Magambo. You will be the witness. You might be the next. You don't know. Your close friend has gone. You should now change. Jude Magambo, change. Wachana na hizi mambo za ulegai ulegai ulegai, hizi tabia mbaya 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 mbaya. Date a lady. Katia msichana mwenzako bwana. Wacha ujinga bwana. Mambo ya ushoga na simwachane nayo. Eti have changed a new boyfriend. What? What nonsense? Nonsense. Nonsense. Andrew Kibe, you are the first person you could have advised even that boy, young, the boy that was saying his favorites in the Andrew Kibe, Andrew Kibe. Wewe umeweka ndevu kabla uambie huyu mtoto eti wo, don't drive into this line. Go into that line. That's why I love Kasipul. Kasipul kitu kama ni mbaya nakuambia. Kasipul is advising young generation. That's why namuombeanga mimi. That's the first person napenda sana Kenya hii. Kasipul ana advise young people. Mtoke kwa TikTok. Mwachane na TikTok. Jude Magambo sahi alikuwa live TikTok. Eti munitumie money gun, munitumie rose flower. Hizo ni demons. Zinatoka wapi hizo vitu? Simba inatoka wapi? This app of TikTok mnajua ilicreatiwa na nani na nani na nani na wako wapi? Na kwa nini na nia yao ilikuwa gani? Mjiulize vitu kama hizo. Kwani kama hujaenda TikTok hautakula, hautalala, hautazaa. Utazaa. Kwa nini unapata au watu wanafanya watu wa TikTok wapendi wasichana. Wana drive into boys, wana drive into that another gender. Muachane nayo. King Tizia, rudi kwa boda boda. Eti sasa King Tizia sahi anatembea na kijiti eti yeye ni king. What for? Au kuna huna kitu baba. Hauna pesa. Saidia familia yako. Tafuta kazi muhimu fanye. Eh? Tafuta kitu ulisomea hata ufanye. Eh? That's why I'm regretting we lost Chira because Chira alikuwa na future. He was thinking huge. Alikuwa anataka asome. Eh? Asome kuwe kitu ingine better in life. Chira alikuwa anaendea kwa civil courses, hizi courses zinaweza saidia mtu. Eh? Nini? Science hizi vitu. Sasa watu kama hao ndio tulikuwa tuna at least tunawaonea macho. Tuangalia, but nobody will come to them. So naambia wakina Jude Magambo, wakina King Tizia, wakina Baba T, muachane na TikTok. Muachane Cindy, wacha kunyonga kwa TikTok. Cindy, I think wewe ndio ule msichana mwenye ulienda hapo kwa Cindy kama unawekewa gas. Cindy, kumbe huyo nilikuona live live. Hata ukiona Cindy akitembea huwezi jua huyo ananyonganga 100 100. Hizo 100 zangu yenye ananyonga nayo ndio anapaka na mafuta, lotion, geisha hizo. Anapaka nayo geisha. Na nini mko tu hapa mnamtumia. Wavulana, kuna wavulana wenye wako so dumb. Wako na kichwa ndogo sana. Wewe pia Cindy anakuwekea eti ananyonga, ananyonga, pia anakutumia unanyonga. Na Nyako wewe ndio ulileta hizi vitu za kunyonga. Nyako wewe ndio ulileta hizi vitu za kunyonga. Ulinyonga ikaingia kwa huyo msichana. Huyo msichana sasa that thing is generating. Mwachane na mambo ya kunyonga, mkuje kwa Mungu. Na kama mwezi kuja kwa Mungu na uende kwa lion, lion itakuja ikumeza. Sinakujanga kama imepanua mdomo inakupitia kwa screen. Yeah. Itakuja next ikuchukue. Otherwise don't have much to say.